Mimi hapa ninavyokuambia dada yako mume wangu ninaye. Japo nimepigwa, lakini mume wangu wake ananipenda nampenda.
Yaani hapa hata siku tatu haifiki. Wewe ukiondoka kama leo, kesho kutwa mwenzangu nimefika.
Sawa, njoo nikupe siri ya mume mmoja.
Hey! We.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, habari za utokako?
Nzuri.
Shangazi yako?
Iko poa, nawasalimia.
We mwenyewe shule unaendeleaje na masomo?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Napambana hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sawa. Si tupo hapa na dada yako Zawadi. Kaachika.
Kaachika? Toka lini?
Ana wiki sasa hivi ninaye hapa hapa.
Mama yuko wapi sasa nimemisi?
Kenda huko bwawani.
Ah, namfuata huko huko nimuone.
Hauogopi?
Ah, mimi siogopi huku kwetu, niogope nini sasa?
Aya, sawa.
Ah.
Nampenda mimi yeye huyu,
Japokuwa umefika leo asubuhi, lakini nashukuru kwanza kwa hilo. Alafu vile vile bwana na shida.
Shida gani tena hiyo shemeji?
Hivi dada yako Zawadi yupo pale nyumbani?
Yupo lakini sinasikia umemwacha wewe.
Kuacha nimeacha ila kidogo nilikuwa na mazungumzo naye. Sasa sikiliza nikupe salamu. Mwambie hivi, anakwambia shemeji Kisoma, mkutane mnapokutanaga.
Shemeji, sinasikia umeachana.
Aisee, kweli nimeachana naye lakini na mazungumzo naye marefu, kishenzi alafu mazuri.
Shemeji umeanza.
Hamna. Sasa umesikia shemeji? Yaani mfikishie ujumbe, mwambie bwana shemeji Kisoma anahitaji kuongea na wewe mida kama saa 10 hivi.
Ah, usijali shemeji, shafika tayari.
Ah? Basi sawa shemeji, acha mimi nikuache, niendelee na safari zangu na wewe endelea kwenda kumuona wewe dada yako kuna kwenda, maana si umeniambia kandapi?
Bwana.
Basi haina shida. Baadaye jioni saa 10 mwambie.
moyo wangu unaniuma, kwenda mbali moyo unauma, kosa langu nini? Roho inaniuma, bado nakupenda, nione huruma.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Toka muda gani?
Nimefika asubuhi hapa sijaukuta, nimemkuta tu mama. Ndo kanielekeza upo bwawani umeenda kufua.
Wewe umepitia wapi? Maana mimi nimetoka huko.
Nimepitia hii.
Ah, ndo maana tumekosana. Mimi nimetokea hivi.
Aya sasa. Wakati naenda huko bwawani, singakutana na yule shemeji yangu yule nani?
Shemeji yako yupi tena?
Nani huyu? Kisuma.
Kisuma Kisoma.
Kisuma sijui Kisoma huyo huyo atajua.
Ah.
Sasa kasema muende mkutane mnapokutana siku zote.
Anampiga mpumbavu.
Mida ya saa 10.
Ana akili. Ila nitaangalia.
Dada.
Nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwenzenu,
Kabla tunapitia zetu dukani, tukatoka zetu pale, tunapitia zetu pale sehemu nyingine pale. Tunarudia nyumbani. Ehe, udugu wangu. Kile kibuyu chetu nilichokuwa nakwambia, kile kikoko cha kizamani. Ndio kile pale kinapita.
We, mbona yarudi?
Eti kiburusuti. Kiburusuti ningekuchukulia mumeo. Mwangalie wembamba wake ulivyokuwa mbaya. Mwangalie na goko kama mbuni. Mwangalieni sura zenu zilizokuwa mbaya kama masokwe. Hivi nyinyi mnaweza mkanipata mimi? Mimi mzuri babu, na ndio maana nilikuchukulia mumeo. Mwangalie sura zao. Eti Zuchu. Uonekane umevaa kipini ndio uonekane Zuchu, uonekane nani? Waangalie sura zenu nzuri. Masikio walu kapo pobawa. Yaani nyinyi jichanganyeni tu. Hamnijui mimi eh? Waangalie kwanza ugoko wao. Yaani msinisumbue kabisa.
Dada, niacheni.
nampenda mwenzenu.
Wewe unasemaje wewe?
Kwani wewe dada, mimi nimeongea na wewe?
Unasemaje? Wewe unamwambia dadangu maneno kama hayo au?
Nimekwambia sijaongea naye. Jamani majirani! Nishakwambia sijaongea na wewe, nimekwambia.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Wewe vipi kwani? Mimi sijagombana na wewe wala nini?
Mimi sikupi adhabu kubwa sasa wewe dada.
Niache.
Alikuwa na mume, mume kapotea, kampata rafiki, mapenzi yakakolea. Sasa najuta wapi kakosea, muda ushapita na mume kakolea.
Yaani nyenye mbwa tu hamwezi kufanya chochote. Yaani la mmeniweza tu. Yaani subirini siku nyingine nikuwafuma.
Moyo wangu unaniuma, kwenda mbali
We Zawadi, vipi toka nilipo mtumeni
Mama, leo tumemkunguta mtu leo. Wewe ukuwepo, malaika yako alikuwepo.
Mmemkunguta nani?
Kiburushuti kile alichokujaga kipindi kile na mume wangu wa zamani mpaka akanifanyisha kuniachanisha.
Mmefanya la maana. Maana mimi alikuwa ananikera yule.
Afu mama, yani kitu mimi ninachopenda ugomvi.
Alafu wewe ndio utakuwa na akili wewe. Maana huyu dada yako ameletewa mpaka nyumbani afu yeye ametulia kimya.
Ndio maana ukanipeleka shule.
Mimi alikuwa ananikera hivyo huyu. Basi wewe umeweza.
Hapa mama nimechoka tena.
Hebu kaa kwanza Kaa kwanza
Majirani watakuja kusimulia mama.
Hapo uive tu ugali ni yani leo nina furaha mama.
Maana bora ukae chini kabisa.
Leo nina furaha yani mpaka
Wanangu mwanamke si mmenikomesha.
Mama na njaa mama.
mpaka
Ndio napika hapa wanangu, mle mmechelewa. Mimi nilikuwa na msementi na mnachelewa nini? Kumbe mlikuwa mna kazi mzito.
Nilikuwa na uwanja. Unasemaje?
Unajua Zawadi, nimekuita zangu hapa na mazungumzo na wewe. Yaani usifikirie labda mazungumzo yale ya siku zote, hapana, ni mengine mapya kabisa. Sijui unanielewa? Na unavyoona jinsi tulivyo na unavyoiangalia hii sehemu au jinsi tulivyokaa hapa sehemu hii, wewe labda unakumbuka nini ndugu yangu?
Nikumbuke nini?
Hem, kumbuka sehemu hii.
Sikumbuki chochote. Yaani sikumbuki chochote kuhusu wewe.
Naomba nisikilize.
Nikusikilize kitu gani wewe?
Naomba nisikilize basi kwanza.
Nikusikilize nini?
Nisikilize basi kwanza. Yaani mimi nikifika hii sehemu, yani huwa nakumbuka mwanzo wa mapenzi yetu mpaka ilipoishia.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Mimi.
Eti nikifika hapa nafikiria mapenzi. Leo unanikumbuka mimi? Nimebadilika nini? Hebu niangalie kwanza. Niangalie. Nimebadilika nini Kisoma? Nimebadilika nini? Mifupa imeingia ndani leo eh? Imekaa na nyama, si ndio hivyo? Mimi mifupa.
Zawadi.
Sura yangu kama ngedere.
Hebu nisikilize.
Sifanani na kile kishundu cha kule.
Zawadi, nisikilize basi kwanza.
Sitaki cha kukusikiliza bwana wewe. Sikiliza.
Mimi najua hayo yote niliongea, lakini
Kuanzia leo hii ukiona sura yangu angalia kama imepita Dangote ikakosa kutokea ajali kwako. Sio, unanielewa? Niwe mwisho na mwanzo leo. Tena koma kama ulivyo. Yaani tena koma tu kunifuatilia.
Zawadi, hebu nisikilize basi.
Jina langu la Zawadi lione kama alimasi.
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Moyo wangu unaniuma, kwenda mbali moyo unauma, kosa langu nini? Roho inaniuma, nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu, nampenda mimi yeye huyu, nampenda mwezenu, moyo wangu unaniuma, kwenda mbali
Mimi mwamkwe bwana, nimekuja mazungumzo yangu yale yale ya siku zote. Maana nimeshaongea na mwanao, yani mpaka sasa kichwa chote kinauma. Kila ninapomwambia hanielewi. Mwisho jana nimetoka kutimuliwa. Jana nimetoka kuongea naye, lakini maongezi aliyoniambia hapo, yani kichwa chote kinauma. Kwa hiyo bwana, mimi mko nimekuja, nahitaji unisaidie kuongea naye Zawadi.
Mkwe bwana, bora tu nikwambie ukweli. Mkwe Zawadi kashapata mchumba mwingine. Na hata hivyo anataka kuolewa kesho kutwa.
Eh? Zawadi?
Anataka kuolewa, kashapata mchumba mwingine anataka kuolewa. Kwa hiyo mimi sina cha kukusaidia tena zaidi ya hapo. Talaka umeshampa, talaka tatu. Hapo tena cha kukusaidia mimi sina.
I said, hii changamoto. Ila haina shida kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa staili hiyo inavyoonekana tayari sio sahihi kwangu, kwa sababu hata ninapoishi hapa kijijini penyewe hapa ninapoishi nilikuwa naishi kwa sababu yake Zawadi. Na isitoshe kwa mfumo huo, kwa vile yeye anataka kuolewa, mimi naona tu bora nibadilishe mawazo nirudi nyumbani. Na kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo kuna vitoto ambavyo vinanijiajia usingizini nikilala. Kwa hiyo bora tu nirudi nyumbani. Ndio kilichobaki. Maana kila nikifikiria na nikimwaza Zawadi tulikotoka mpaka tulipofikia, yani sina thamani tena ya kuishi katika kijiji hichi. Mimi naona bora nirudi nyumbani mkwe. Kwa hiyo
Haya, sawa.
basi poa, haina shida.